Wako Wakristo wengine wanaodai kuwa Kanisa Katoliki halifundishi chochote kuhusu zaka, hivyo fundisho hili ni la kudandia kutoka madhehebu mengine, na hivyo kulipa zaka ni hiari na sio lazima.
Si kweli hata kidogo. Kanisa kama kanisa leo hii limekuwa likipitia changamoto mbalimbali katika huduma zake za kichungaji. Changamoto juu ya mishahara, changamoto juu ya marupurupu, changamoto juu ya ukarabati wa majengo yake, changamoto juu ya ujenzi wa majengo mapya, changamoto ya huduma za maji, umeme, intaneti, changamoto ya kuhudumia maskini, wajane na yatima, changamoto ya kuwasaidia maskini. Zote hizi ni changamoto ambazo kanisa linapitia linapofanya shughuli zake za kichungaji. Na ndiyo maana kwa kuzingatia changamoto hizi basi Kanisa Katoliki katika kanuni yake ya 222 ikaagiza ifuatavyo: Muamini Mkristu anawajibika kusaidia mahitaji ya kanisa katika ibada, yani majengo na vifaa vya ibada, kazi za kichungaji, yani kuwakimu wachungaji, matendo ya huruma na kuwafadhili maskini. Kwa hiyo huu ni wajibu ambao umewekwa kwa kila Mkristu katika kulihudumia kanisa lake. Na wajibu huu unatekelezwaje? Wajibu huu unatekelezwa kupitia katika amri ya 5 ya kanisa ambayo inasema saidia kanisa Katoliki kwa zaka. Sasa utaona kabisa kwamba kanisa limeweka rasmi kwamba ni wajibu wa kila muumini kulitegemeza kanisa lake kupitia zaka na sadaka mbalimbali. Wako waamini wanaokwenda mbali zaidi katika hii amri ya 5 ya kanisa na hii kanuni ya 222 kwamba haikutaja 10%. Imetaja zaka katika amri ya 5, lakini haijasema kwamba ni lazima. Kwa hiyo hakuna ulazima kivile katika kulipa zaka kama 10%. Sasa ufafanuzi huu wa amri ya 5 ili uweze kuelewa vizuri, inabidi utumie vyote viwili. Utumie katekisimu ya Kanisa Katoliki, halafu utumie Biblia Takatifu. Ukirejea katekisimu ya Kanisa Katoliki kwenye kifungu chake cha 2041 kuhusu amri za kanisa, inasema maneno yafuatayo: Amri za kanisa zimepangwa katika mfumo wa maisha ya maadili, zikifungamanishwa na kulishwa na maisha ya liturujia. Sheria hizi, yani hizi amri 5 za kanisa zilizowekwa wazi na mamlaka ya kichungaji, zina hali faradhi kwa lengo la kuwathibitishia waamini kiwango cha chini kabisa cha lazima katika roho ya sala na juhudi ya maadili katika kukua katika mapendo kwa Mungu na kwa jirani. Kwa hiyo kuna maneno hapa inabidi kuyatilia maanani ukitaka kufafanua, kuelewa vizuri ufafanuzi huu. Haya maneno zina hali faradhi. Faradhi manake si hiari, ni lazima. Na haya maneno kuwathibitishia waamini kiwango cha chini kabisa cha lazima. Kwa hiyo ukiangalia vizuri sasa ufafanuzi hapa unakaaje? Ni kwamba zaka ni amri ya kanisa. Kwa kuwa zaka ni amri ya kanisa na Biblia inasema kwamba zaka ni 10%, ndiyo kusema 10% katika ufafanuzi huu wa 2041 ya Katekisimu Katoliki ni kwamba 10% ni kiwango cha chini kabisa cha lazima katika roho ya utoaji katika kanisa. Yaani zaka ni kiwango cha chini cha lazima katika roho ya utoaji kwenye kanisa. Kwa hiyo unapotoa 10%, manake unatimiza wajibu wako wa lazima wa kiwango cha chini katika hali ya nini? Hali ya utoaji. Kwa hiyo kama zaka ni kujiwekea lengo, basi kumbe 10% ni lengo la chini. Hapo mpenzi mtazamaji, unaweza ukaniuliza, kama zaka 10% ni lengo la chini la lazima, je, lengo la juu katika utoaji ni lipi? Kujibu swali hilo ambalo nakuona una dukuduku lako nalo hapo, rejea barua ya Mtume Paulo kwa Wakorinto, Wakorinto wa pili sura ya 8 aya 9, ambayo inasema ya kwamba maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani Yesu alikuwa ni mtoaji hivi kwamba akafikia kiwango cha kutoa roho yake yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama unataka kujua kipimo cha juu cha utoaji ni nini, basi kipimo cha juu cha utoaji ni Kristo mwenyewe. Kama unaweza kutoa sadaka kama aliyotoa Yesu msalabani, basi hapo utakuwa umefikia lengo la juu kabisa la utoaji. Sidhani kama ni waamini wangapi ambao wanaweza kufikia lengo hilo la juu. Kama lengo la chini tu linatusumbua, je, lengo la juu tutalifikia lini?
Na pia ziko lawama lukuki kuhusu siku hizi makanisani kwamba michango imekuwa ni mingi mno hadi inakera. Tupate ufafanuzi juu ya swala hili.
Jibu linaweza kuwa ni kweli kwamba michango imekuwa ni mingi katika makanisa yetu. Sababu kubwa ya michango kuwa mingi ni kwamba kwanza, waamini wengi si waaminifu katika utoaji wa zaka. Wengi hawafikishi hata 5% ya utoaji wa zaka zao, hivi kwamba kanisa linajikuta bado lina uhitaji mkubwa sana katika shughuli zake za kichungaji, na kanisa halina sehemu nyingine ya kwenda kulilia watu, ni Wakristo wake wale wale. Hivi kwamba kanisa tena linarudi kwa waamini wale wale ambao walitoa kiwango cha chini cha zaka, na inabidi sasa kupitia michango mingine kama zile harambee, kanisa liweze kupata kile kitu ambacho anakihitaji kwenye kuendesha shughuli zake. Lakini jambo jingine ambalo ni muhimu sana, waamini wengi wa Kristo si watoaji wazuri wa vipaji vyao katika kanisa. Unaweza kukuta kwa mfano, labda parokia inahitaji kujenga jengo fulani. Ndani ya parokia ile ile unakuta wako waamini ambao wana profession zao. Kuna wahandisi mle, kuna wachoraji wa ramani mle, kuna watu wa manunuzi wa procurement, kuna wahasibu wazuri tu. Hawa watu wangekuwa wanatoa zaka ya karama na vipawa ambavyo wamepewa, kanisa lisingekuwa linaingia hizo gharama. Utakuta kanisa linatangaza tenda ya kumpata mtu wa kuchora ramani, lakini ndani ya parokia ile ile yuko muumini ambaye ni mchoraji ramani mzuri, na yeye tena anakwenda anagombania ile tenda. Wakati angetoa zaka yake, ni kwamba ile gharama isingeweza kutumika. Matokeo yake sasa ile gharama inarudi kwa waamini wale wale ambao wanalalamika michango ni mingi, lakini ni hao hao ambao karama zao wamezibania, wameshindwa kutoa sadaka ya vipaji vyao kwa Mwenyezi Mungu. Kama kweli kila muumini angekuwa anatoa karama zake na zinatumika vizuri kwenye kanisa, ni wazi michango mingi ingeondoka sana. Kulikuwa hakuna sababu ya michango hii kurudia waamini, wakati waamini hao hao wanaweza kufanya vitu vile vile katika kanisa lao. Kwa hiyo kuongezeka kwa michango kunatokana na waamini wenyewe. Kama waamini watakuwa waaminifu kwenye zaka, watakuwa waaminifu kwenye kutoa sadaka ya karama na vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu amewakarimia, michango mingi kwenye kanisa hili ingepotea kabisa.
Baba, pokea vipaji vyetu, mwanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Baba, pokea vipaji vyetu, mwanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Mkate tunaokutolea ni kiini cha ngano, divai tunayokutolea matunda ya mzabibu. Mkate tunaokutolea ni kiini cha ngano, divai tunayokutolea matunda ya mzabibu. Mkate ni kiini cha ngano, divai tunda la mzabibu. Pokea shukurani zetu, mwanao tunaleta. Baba, pokea vipaji vyetu, mwanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Baba, pokea vipaji vyetu, mwanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Mkate tunaokutolea ni kiini cha ngano, Wanadamu. E Baba, pokea vipaji vyetu, wanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Mkate tunaokutolea ni kiini cha ngano, divai tunayokutolea matunda ya mzabibu. Mkate tunaokutolea ni kiini cha ngano, divai tunayokutolea matunda ya mzabibu. Pokea mazao ya mashamba, uyabariki, uyatakase, ni kazi ya mikono yetu sisi wanao. Baba, pokea vipaji vyetu, wanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. E Baba, pokea vipaji vyetu, wanao tunavyokutolea, ni kazi ya mikono yetu sisi wanadamu. Mkate.